Huhali gani ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu sana katika matangazo yetu ambapo hapo asubuhi tulipata taarifa kuhusiana na ajali mbaya iliyohusisha basi dogo la shule ya msingi Ghati kutumbukia katika korongo kule jijini Arusha, na taarifa zilieleza kwamba takribani wanafunzi saba wamehofiwa kufariki dunia, lakini kuna sitofahamu ilikuwa ikiendelea pale kwamba kuna miili ambayo ilikuwa haionekani, yani wanafunzi hao walikuwa hawaonekani kwenye gari na kwa sababu lile gari lilikuwa limetumbukia katika mto na maji yale yalikuwa ni maji ya mvua, haya yanapita katika mto. Kwa hiyo pengine labda miili ile inaweza labda ilichukuliwa labda na maji na vitu kama hivyo. Na jeshi la polisi liliendelea na jitihada zake pamoja na kushirikiana na wananchi kutafuta baadhi ya miili ya wanafunzi hao, na taarifa ambazo tumezipata ni kwamba tayari miili mingine mitatu imepatikana hapo, na jeshi la polisi bado linaendelea na uokoaji na utafiti huo kwa kina kuhakikisha miili hiyo yote ya na, kwa sababu basi lilikuwa lina wanafunzi 12 pamoja na mwalimu pamoja na dereva. So ni kwamba jeshi la polisi linaendelea kuhakikisha kwamba watu wote ambao walikopo wako pale, taarifa yao ni ipi? Je, wamekufa au wako hai na vitu kama hivyo. Endelea kuwa nasi, mimi naitwa Ibrahim Hilary, hii ni Bongo5 TV. Usisahau kupitia mitandao yetu ya kijamii kupitia website zetu Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Huhali gani ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu sana katika matangazo yetu ambapo hapo asubuhi tulipata taarifa kuhusiana na ajali mbaya iliyohusisha basi dogo la shule ya msingi Ghati kutumbukia katika korongo kule jijini Arusha, na taarifa zilieleza kwamba takribani wanafunzi saba wamehofiwa kufariki dunia, lakini kuna sitofahamu ilikuwa ikiendelea pale kwamba kuna miili ambayo ilikuwa haionekani, yani wanafunzi hao walikuwa hawaonekani kwenye gari na kwa sababu lile gari lilikuwa limetumbukia katika mto na maji yale yalikuwa ni maji ya mvua, haya yanapita katika mto. Kwa hiyo pengine labda miili ile inaweza labda ilichukuliwa labda na maji na vitu kama hivyo. Na jeshi la polisi liliendelea na jitihada zake pamoja na kushirikiana na wananchi kutafuta baadhi ya miili ya wanafunzi hao, na taarifa ambazo tumezipata ni kwamba tayari miili mingine mitatu imepatikana hapo, na jeshi la polisi bado linaendelea na uokoaji na utafiti huo kwa kina kuhakikisha miili hiyo yote ya, na, kwa sababu basi lilikuwa lina wanafunzi 12 pamoja na mwalimu pamoja na dereva. So ni kwamba jeshi la polisi linaendelea kuhakikisha kwamba watu wote ambao walikopo wako pale, taarifa yao ni ipi? Je, wamekufa au wako hai na vitu kama hivyo. Endelea kuwa nasi, mimi naitwa Ibrahim Hilary, hii ni Bongo5 TV. Usisahau kupitia mitandao yetu ya kijamii kupitia website zetu Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Huhali gani ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu sana katika matangazo yetu ambapo hapo asubuhi tulipata taarifa kuhusiana na ajali mbaya iliyohusisha basi dogo la shule ya msingi Ghati kutumbukia katika korongo kule jijini Arusha, na taarifa zilieleza kwamba takribani wanafunzi saba wamehofiwa kufariki dunia, lakini kuna sitofahamu ilikuwa ikiendelea pale kwamba kuna miili ambayo ilikuwa haionekani, yani wanafunzi hao walikuwa hawaonekani kwenye gari na kwa sababu lile gari lilikuwa limetumbukia katika mto na maji yale yalikuwa ni maji ya mvua, haya yanapita katika mto. Kwa hiyo pengine labda miili ile inaweza labda ilichukuliwa labda na maji na vitu kama hivyo. Na jeshi la polisi liliendelea na jitihada zake pamoja na kushirikiana na wananchi kutafuta baadhi ya miili ya wanafunzi hao, na taarifa ambazo tumezipata ni kwamba tayari miili mingine mitatu imepatikana hapo, na jeshi la polisi bado linaendelea na uokoaji na utafiti huo kwa kina kuhakikisha miili hiyo yote ya, na, kwa sababu basi lilikuwa lina wanafunzi 12 pamoja na mwalimu pamoja na dereva. So ni kwamba jeshi la polisi linaendelea kuhakikisha kwamba watu wote ambao walikopo wako pale, taarifa yao ni ipi? Je, wamekufa au wako hai na vitu kama hivyo. Endelea kuwa nasi, mimi naitwa Ibrahim Hilary, hii ni Bongo5 TV. Usisahau kupitia mitandao yetu ya kijamii kupitia website zetu Twitter, Facebook pamoja na Instagram.